Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania na ripoti kutoka hapa BASATA leo tarehe 23 ya mwezi wa 5 2025, ambapo mwanamuziki IBRAAH pamoja na uongozi wa Konde Gang wameonekana kwenye viwanja hivi kuja kwa mara nyingine tena. Na baada ya kuja na tumeweza kuzungumza nao nini ambacho kimewaleta, kaa na sisi uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimewaleta kwa pamoja hapa. Nyuma ya kamera anaitwa Rafaeli. Mambo vipi kwanza?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, naambia.
Leo tena BASATA, labda ni kitu gani ambacho kimewaleta siku ya leo?
Mimi kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu na tulileta kwa wazee wetu Baraza la Sanaa, lakini pia nishukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu tulileta kwenye sheria, lakini sheria pia zimefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa. Ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu ya. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa, IBRAAH, ulifika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vimeenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki. Lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa. Kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, ni sawa.
Na wanasemaje kama walezi wenu BASATA kuhusiana na hivyo vitu vyako?
Ndio maana tulikuwa kuna makubaliano hapo ndani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atabless vitu vitakaa sawa, lakini kikubwa ni kuishukuru BASATA kwa sababu sidhani kama lingekuwa liko tofauti na hapa lingekuwa sawa kama ambavyo liko. So yeah.
Akaunti zako za mitandao ya kijamii ushakabidhiwa au ndo bado zipo kwenye process?
Nishakabidhiwa vitu vyangu baadhi kwa sababu vingine vinachukua muda mrefu kidogo kwenye process, kwa wanavimalizia malizia. Inshallah mashabiki zangu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri tu.
Tuliona Harmonize kwenye peji yake akisema kwamba amekuruhusu uende, yote ambayo ametokea yeye amesamehe, labda neno lako ni lipi?
Kikubwa Harmonize ni brother, wanasemaga mkubwa akusei. Ni brother, na nichukue nafasi hii pia kumuomba radhi kama kuna sehemu yoyote, engo yoyote nimemkwaza, kwa sababu the end of the day ni life, right? Kila mtu anajitafutia riziki, kila mtu anahitaji kuangalia engo yake ya maisha yake mengine. Wote ni vijana. Na namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa. So I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro. So thank you so much popote alipo, kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni
Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea IBRAAH, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati hapa?
bana, shukrani sana.
IBRAAH wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi anataka kufanya mziki wake mwenyewe. Ndio huyu kama hivyo ameingia kwenye gari yake na akiwa analindwa na bodyguard wake na tayari kwa ajili ya kuondoka hapa BASATA. Amesema kuna vitu tulikuja kumalizia ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawa. Umemsikia akiwa anazungumza hapa na sisi tumeweza kufika.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.